Tumejaza masikini tu, kwa sababu wachungaji hatuna mentality ya kuwafundisha waumini wetu namna ya kupanda kiuchumi. Kanisa ni masikini, waumini ni ombaomba. Kwa nini? Kwa sababu tunawaza kwenda mbinguni, kumbe tunaishi maisha ni mambo mangapi? Mambo mawili. Yesu aliulizwa swali na nani? Na mitume. Akamwambia, Bwana, tumekufuata, tutapata nini? Yesu huyu anaulizwa na Petro, sio IPM, sio Kipara, ni Petro anamuuliza Yesu, tumekufuata, tutapata nini? Akamwambia 100% mbinguni, duniani uzima wa milele. Au aliwaambia duniani 100%, mbinguni uzima wa milele. Kwa hiyo kumbe wewe duniani ndio ufanyaje? Uwe na asilimia zako 100. Muangalie mwenzio usoni kama amepaka taroshen, muulize hivi, hizo 100% unazo una?
Hizo 100% unazo au
Muulize lini umekula sato wewe, umekula samaki sato lini?
lini umekula samaki sana?
Ni kuvitesa tu vile visumu vile vidagaa vile, ni kuvitesa tu. Naomba fungu moja, life moja. Naomba unachukua kifungu kimoja, mnaenda pale, mnazunguka kama mnajadili bunge vile. Huo ni umasikini. Ndio maana hata tunapopumua tunapumua shida. Lini umekwenda vacation? Lini? Lini umenunua chupi mpya? Lini? Mtoto wa kike unatakiwa kuvaa mtoto wa kike unatakiwa kuwa na chupi 50 kwenye kabati. Mwambie mwenzangu nimeisha leo. Haleluya.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, hii chupi yangu nyeusi nadumu naye mpaka mwezi wa 6. Ndio huko hapo sasa. Maisha magumu, kula tabu. Luku naweka 2000, luku ya umeme unaweka 2000. Kila siku DAWASCO wanakufungia maji. Ni sawa hiyo brother?
Sasa
Nijibu. Kuweka kingamuzi tu huwezi. Nyumbani kuacha vizuri huwezi. Kula vizuri nyumbani huwezi. Maji hata bafu hakuna. Ni mwendo wa kupigana mawe.